Andika somo letu hili kwamba leo nilijenge vizuri na ikiwezekana tuende kwenye hatua nyingine tulimalize. Sababu ya kutafuta bila kupata, au niseme sababu ya kutafuta maisha pasipo kuyapata maisha. Sababu ya kutafuta bila kupata. Kimsingi huwa unafahamu ama hujui, kutafuta hakukuhakikishii kupata, au kutafuta sio ndio kupata, ijapokuwa ni njia inayotumika na watu wengi ili kuweza kupata kile ambacho wanachokihitaji. Wanaitumia njia ya kutafuta. Na tunao watu wengi sana ambao wamejitahidi sana kutafuta maisha. Andika vizuri. Na wamekuwa na juhudi sana ya kutafuta, lakini mpaka leo hawajawahi kupata. Na ndio maana katika utafutaji unatakiwa utambue siri kubwa iliyomo ndani ya kutafuta. Usipotambua na usipojua siri iliyomo ndani ya kutafuta, ni chanzo cha watu wengi kuharibikiwa. Ni chanzo cha watu wengi kuingia kwenye mambo ambayo hawakuyatarajia kwa ajili ya maisha yao. Ni chanzo cha watu wengi ambao wamejikuta wamekuwa mbali na familia zao pasipo kurudi. Usipokuwa makini kwa habari ya kutafuta, usipojua siri hii ambayo nataka tujifunze leo, yoyote aliye na kiu ya kutamani kupata kile anachokihitaji lazima ajue kanuni, protocol ambayo itakusaidia, na uitafute hiyo protocol na uhakikishe umeipata hiyo protocol ambayo itakusaidia kupata kile ambacho unakitamani kwa ajili ya maisha yako. Watu wa Mungu, niligusia kidogo siku ya Alhamisi. Katika utafutaji kuna makundi ya aina mbili ya watu wanayetafuta, lakini sijui kama wewe unalifahamu hili. Kuna makundi ya aina mbili ya watu. Kuna kundi la watu ambao wanatafuta maisha na kuna kundi la watu ambao wanatafuta hatima zao. Haya ni makundi mawili ya watu. Na katika haya makundi ya watu ni vizuri sana wewe unayetafuta lazima kujitambua na kujielewa kwamba unachokitafuta wewe ni nini. Watu wa Mungu, wanayetafuta maisha, asilimia watu wengi wanayetafuta maisha hawajawahi kukaa vizuri na maisha yao na hawajawahi kupata maisha yao. Nikiongelea kutafuta maisha, mtu anayetafuta maisha, maisha ni kama anasa. Maisha ni kama anasa. Kwa maana maisha ni kula, maisha ni kunywa, maisha ni kuvaa. Na mtu yoyote anayetafuta maisha anarizika anapokunywa, anarizika anapokula, anarizika anapovaa vazi ya aina fulani. Na ndio maana ni tofauti na mtu yule ambaye yeye anatafuta kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Anatafuta hatima ambaye Mungu alimletea hapa duniani. Tutakuwa tofauti kidogo na tutaanza kutafuta protocol za kutafuta huyu anatafuta nini na ili apate anatakiwa afanye nini. Watu wa Mungu, ukisoma Luka ile sura, na ndio maana Yesu akatuambia katika Luka ile sura 12. Katika Luka ile sura 12 na ule mstari wa 20, mstari wa 21. Luka ile sura ya 12.
Mstari ule wa 20, tuangalie mstari ule wa 22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo msisumbukie maisha yenu. Mkato, mtakula nini? Wala mili yenu mtavaa nini? Mstari wa 23, kwa maana maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Anamwambia wanafunzi, katika kutafuta, usitafute kwa kupambana, using'ang'ane sana kupambana sana kwa ajili ya maisha yako. Kama wewe ni mtafutaji unayetafuta, usipambane sana kutafuta kwa ajili ya maisha yako. Na watu wengi wanayetafuta kwa ajili ya maisha yao ni watu wana hali fulani tofauti na watu wengine, wanaitafuta hatima. Anamwambia usipambane sana, msisumbuke sana kwa habari ya maisha yenu. Usiwaze utakula nini, utavaa nini. Watu wa Mungu, kuna mtu leo hii ukimwambia kuja kanisani, akili yake inawaza maisha yake, nitakula nini nikienda kanisani. Kuna mtu ukimwambia twende kwenye nyumba ya ibada, kwenye akili yake kunainuka kusema nitakula nini, ama watoto watakula nini nikienda kanisani leo. Ni heri niende sokoni nikatafute maisha juu ya watoto wangu. Hapa bado tuna kundi la watu ambao hawajajua protocol, hawajajua kanuni ya kutafuta au kanuni ya maisha, kanuni ya kupata ya maisha. Watu wa Mungu, nisikilize kwa utulivu sana. Ukiongelea maisha lazima ujiulize hivi, je, ni mtu aliye na kazi ndio ana maisha bora? Kuna watu wana kazi na bado wanalia maisha magumu. Je, ni mtu aliye na biashara ndio ana maisha bora? Kuna watu wana biashara lakini bado wanalia maisha magumu. Je, ni mtu mwenye elimu ndiye ana maisha bora? Kuna watu wana elimu lakini bado wanalia maisha magumu. Sasa maisha ni nini? Ni heri yule mwenye kazi ndio maisha yake ni mazuri. Ni heri yule mwenye elimu ndio maisha yake ni mazuri. Na ndio maana usipokuwa makini unaweza ukaingiliwa na wivu, unaweza ukaingiliwa na matamanio, unaweza ukachukua maamuzi mabaya ya kumzuru mtu mwingine, ukahisi ya kwamba maisha yake ni bora kuliko ya kwako. Na ndio maana Yesu Mungu anakataa usisumbuke kwa ajili ya maisha. Mtu yoyote anayesumbuka kupambana, kutafuta sana kwa ajili ya maisha, watu wengi huharibikiwa katika maisha. Nisikilizeni watu wa Mungu, sema amen. Watu wengi huharibikiwa katika kupambana kutafuta maisha. Sasa kama sio elimu ndio maisha bora, kila mmoja analalamika maisha, nini maana maisha? Watu wa Mungu, ukiongelea maisha unaongelea uzima ama uhai uliomo ndani ya mtu. Kuna mahali nataka nikupeleke, unisikilize kwa utulivu sana. Ukiongelea maisha unaongelea uzima ama uhai uliomo ndani ya mtu. Maana maisha ni kuishi. The way you live, that is your life. Hata kama usipotafuta kula utakula. Hata kama usipotafuta mavazi utavaa. Na maanisha hivi, kama unaishi, hata kama usipotafuta kula utaishi. Hata kama usipotafuta kuvaa utavaa. Na ndio maana ushaga muona mtu toka uishi kama sio mweu anatembea uchi. Ushagaona mtu anatembea uchi na hana kazi na hana biashara na hana elimu, lakini kuna mavazi anayo anavaa. Kwa maana uzima Wako ndio maisha yako. Sasa ukianza kuangalia hivyo utajikuta ya kwamba nani anayekupa uzima kwenye maisha yako? Nani anayekupa uhai? You'll come to know that anayetoa uzima na uhai ni Mungu. Kwa hiyo definition ya maisha moja kwa moja is God. It means that life is God. Inamaanisha kwamba Mungu, maisha ni Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie maisha ni Mungu. Mshike jirani yako mkono, mwambie maisha ni Mungu. Nisikilize, naomba mnielewe. Mshike mkono, naomba mshike mkono. Shika jirani yako mkono, mwambie maisha ni Mungu. Ukianza kujua maisha ni Mungu, ndipo Mungu anakuja na kuambia usisumbukie maisha yako, kwa maana maisha ni yeye. Kwa hiyo zawadi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni uhai aliyoweka ndani yako, ndio maisha yako. Anajua kuwa mzima kwako leo ana kusudi na wewe. Kuwa hai kwako leo ana kusudi na wewe. Inamaanisha hivi, uzima wa Mungu ndani ya maisha yetu, there's a purpose inside. Narudia tena, inamaanisha hivi, kuwa hai katika maisha yetu liko kusudi la Mungu ndani yetu kutufanya kuwa hai. Yale magonjwa yasikuue, ile ajali isikuue, matukio mabaya yasikuharibu, wachawi wakuloge wakuwangie wasikuue. Mungu anazidi kukupa uhai wa maisha kwa sababu analo kusudi juu ya maisha yako. Ungeongeza makofi zaidi hapo, neema ingekuwa yako. Sasa ukianza kujua kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako, anakuambia usitafute maisha. Hautaki kuwa busy, hautakiwi ufahamu wako, mawazo yako, akili zako zisumbukie tu maisha ule nini. Lazima ujue kuwa mzima leo kuna kusudi la Mungu. Kwa hiyo nachotakiwa kutafuta ni mtafute huyu Mungu kwanza. Haleluya. Ninayetakiwa kumtafuta, ninayetakiwa niwe naye, natakiwa kwa maana the way you follow God, namna unavyomtafuta Mungu kwa bidii, namna unavyomtafuta Mungu kwa gharama zako zote, hapo ndipo unabahatika kupata nguvu za Mungu ndani yako. Ukianza kupata nguvu za Mungu ndani yako, anaanza kukuingiza kwenye kufanikisha kusudi alilokuwekea hapa duniani. Ubarikiwe ulimpigia Yesu makofi, na ukiyaongeza hapo, naomba Mungu atimize kusudi lake juu ya maisha yako leo. Nasema kabla mwezi huu haujaisha, ukiongeza makofi, Bwana aitimize kusudi juu ya maisha yako leo. Tera mandere boko shapa. Matera mama mandere boko sheketete. Rika pakata boko shakapa. Anakuambia mstari ule wa 23, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. 24, watafakarini kunguru. Kwa watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawana ghala hawana ujaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Nitafundisha leo. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Anakuambia na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa amweze hata neno dogo hilo, kwa nini kusumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo. Hayatendi kazi. Ndiyo, hayatendi kazi. Hivi hayatendi kazi, na ndivyo ilivyo. Kuna mtu hana kazi lakini hawezi lala njaa. Kuna mtu hana kazi lakini hawezi kutembea uchi. Hivi ebato kitu sabaria. Hebu ngeukie mwenzie, kuna wakati ishaye kuishi hauna kazi, ulilala njaa. Kuna wakati iliwahi kutokea hauna kazi. Sijui natamani mtu anielewe. Kuna wakati iliwahi kutokea hauna kazi.
Kuna wakati iliwahi kutokea hauna kazi kabisa, hauna channel, lakini Mungu alikuwa anakulisha kwa namna yoyote. Inatokea tu kwa rafiki, unakula, mtu anakupa 200, 300, anakuthamini we sana kuliko unavyofikiria. Makosa walokole wengi hawajajua thamani ya uwezo wa Mungu wao. Na ndio maana ufahamu wa mchungaji ama ufahamu wa mtu wa kiroho lazima atambue uwezo alionao kwa baba yake ambaye ni Mungu. Ukiongelea baba, unaongelea mtu wa kipekee sana. Unajua kwenye Biblia Hezekia alitambua amebeba thamani gani juu ya Mungu. Na hata Mungu alipotabiri atakufa, alikataa mauti. Ukianza kujua baba yako Mungu, kuna jinsi utaondoa mashaka na wasiwasi kwa ajili yake. Mungu aweza akakulaza njaa. Hakuna mtu you can die bila kula kwa sababu hauna kazi, hauna biashara. Ni wewe una wasiwasi nyingi, ndio maana kutafuta kwako maisha kumekufarakanisha we na Mungu. Kutafuta kwako maisha kumekuweka mbali we na Mungu. Na uelewe siri moja hivi, katika kutafuta kuna kutafutwa. The way you are based to look the life, that is the devil is following you. Ndivyo adui shetani anakutafuta. Biblia inasema hivi, muwe na kiasi katika kuomba, kwa maana adui yenu ni simba angurumaye. Ukutafuta usiku na mchana ili akupate aweze kukumeza. Kutafuta maisha ni sababu ya shetani aliwatafuta na wengine akawameza. Watu wa Mungu, niangalieni leo, mnisikilize kwa makini. Tuko mstari wa ngapi? 20 na ngapi? 20, 25, 25, 27. Tafakarini jinsi 28. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, je, hatawatendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? 29, kila mwenye Biblia afungue. 29, kila mwenye Biblia afungue. 29, kila mwenye Biblia afungue. Na ukiwa umefungua Biblia yako 29, naomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti. 1 2 3. 1 2 3. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. 30. Kwa maana haya yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. 31 kwa sauti. Sauti tena turudie, Daudi napenda sauti yako. Tena sauti. Bali itafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bali itafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine mtaongezewa, kwa sababu anajua unayahitaji, lakini anataka utafute Mungu. Kwa nini? Hebu andika hivi, kwa nini tunatamani Mungu tumtafute Mungu kwanza? Kwa nini tunatakiwa kuwa busy kumtafuta Mungu? Kwa nini tuwe na muda mwingi wa kumtafuta Mungu? Sababu ni hii. Sababu kubwa, Mungu ndiye aliyebeba kusudi la maisha yetu hapa duniani. Kuishi kwetu hapa duniani kuna kusudi la Mungu. Mungu hajatuleta duniani kwa bahati mbaya. Na hakuna mwanadamu yeyote ama mtu yeyote aliyeletwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Hakuna aliyezaliwa kwa mapenzi yake mwenyewe. Kila aliyezaliwa ni kwa mapenzi ya Mungu. Ni matakwa ya Mungu tu aliyetaka tuzaliwe. Na kama Mungu ametaka uzaliwe, ana kusudi maalum ambaye Mungu alitaka uzaliwe. There is some purpose ambaye Mungu alikusudia uzaliwe. Uwe leo unajiona haufai, Kuwa leo unajiona yatima ama maskini, lakini haukuletwa kwa bahati mbaya hapa. Na ndio maana Mungu anachokitaka, anataka uwe na muda mwingi wa kumtafuta yeye kwanza kuliko kutafuta maisha ambayo ni yeye ndiye ameweka uhai ndani ya maisha yako. Ni yeye ndiye ameweka uzima ndani yako. Anajua unatakiwa ule, anajua kwa sababu katika uhai ambaye Mungu aliweka ndani yako iko included na chakula, ipo included na ukunywa. Kwa hiyo hataacha ushinde kula, hataacha ushinde kunywa, ili uzima na uhai uendelee ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu amekuleta hapa duniani, anajua kuendelea kuishi tu lazima upate chakula, kuendelea kuishi tu lazima unywe. Kwa sababu hiyo hana mashaka, kwa maana amekuleta hapa ili uishi, lakini nia yake kubwa atimize kusudi lake ambalo amekuletea hapa duniani. Ukianza kujua hivyo, tutakuwa na muda mwingi sana wa kumtafuta Mungu kuliko kutafuta maisha yetu. Sasa hivi Wakristo wengi, walokole wengi, tumempa Mungu nafasi ya part time, atumpe Mungu nafasi ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu wetu. Hata ibada ya Jumapili unaweza usije kanisani kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kutafuta maisha yako. Kuna vitu ambavyo nimejifunza sana katika ya kihuduma na nimegundua sana na nimeelewa sana. Mtu aliye na asili ya umaskini huwa sio rahisi sana kumtafuta Mungu. Munisikilize kwa makini kidogo. Mtu aliye na asili ya umaskini sio rahisi sana kumtafuta Mungu. Mtu aliye na asili ya umaskini utafuta chakula sana kuliko hata Mungu. Na hata kama ukimuonesha mwanga wa mafanikio ni Mungu, asipopata chakula atamwacha Mungu, atafata chakula. Ukiweka Mungu hapa na chakula hapa, atachagua chakula, atamwacha Mungu. Mtu aliye na asili ya umaskini, mawazo yake na akili yake anawaza juu ya maisha yake, na ajui kwamba maisha yake ni Mungu ndiye ameyaweka ndani yake. Na ndio maana utaona mtu aliye na asili ya utajiri atamani kufa mapema sana, lakini maskini utamani kufa haraka. Mtu akiwa hana kitu hata akifa ni sawa. Mtu akiwa navyo anaogopa kufa. Tajiri ana protect mauti sana kuliko mambo mengine, lakini maskini hata akifa leo sawa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, walipopewa talanta huu 5 na talanta 2 na talanta 1, yule mmoja aliifukia talanta. Yesu akaambiwa, mnyang'anyeni huyo wa talanta 1, wapeni hao wengine. Akasema aliye na kitu ataongezewa kitu, asiyekuwa na kitu atanyang'anywa alichokuwa nacho. Kwa nini aliye na kitu anaongezewa? Ana spirit ya kujua namna ya kunenda na vitu pamoja na Mungu. Ana ile ufahamu ya kujua pamoja na Mungu, pamoja na kazi, pamoja na Mungu, pamoja na biashara, pamoja na Mungu, pamoja na elimu. Hawezi akaacha Mungu akabezi kwenye biashara, hawezi akaacha biashara akabezi kwa Mungu, anaenda navyo popote. Lakini mwenye spirit ya umaskini huwa haelewi hizi kanuni. Na ndio maana akanyang'anywa, wakawapa wengine, yule akabaki bila kitu. Kwa nini? Mungu ana upendeleo, anajua spirit ambayo hana, anaga tu na apewagi. Ninamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba ukitaka uanze kutoka kwenye roho ya umaskini na mawazo ya umaskini, lazima Mungu wako awe wa kwanza kumtafuta. Lazima Mungu wako awe wa kwanza kumwazia. Sikia nikwambie kitu. Kuna mtu leo hii ukimpigia simu hata hapa kuna shilingi 5,000 sehemu, ataiacha ibada. Lakini anaijua spirit ya Mungu. Ukimwambia hata kuna 100,000, ataambia namsali Mungu wangu kwanza. Watu wa Mungu, asili ya kutafuta sana is the spirit ya umaskini.
Na asili ya kumtafuta Mungu pamoja na kazi ni spirit ya Mungu. Nitakufundisha, utanielewa vizuri. Maskini anawaza maisha, awazagi Mungu yupo, na anatoka ana disconnect hadi mkondo ya yeye na Mungu. Awazi kwamba pamoja na Mungu pamoja na kazi, pamoja na Mungu pamoja na elimu, pamoja na Mungu pamoja na biashara. Kwa sababu anayekupa hiyo biashara kufaulu na kwenda ni huyo Mungu ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alitafuta punda. Punda ni ishara ya maisha. Na hiyo punda aliwatafuta kwa namna nyingi sana. Na ndio maana utashangaa tajiri ana asili ya kuweka kituo kimoja alafu akasupply mambo. Lakini maskini ana asili ya kutembea tembea bila kuweka kituo kimoja. Utanipata leo, utanielewa. Utanielewa leo. Nisikilize leo, utanielewa vizuri. Naomba nifungulie Samueli wa kwanza. Utanielewa vizuri leo. Utanielewa vizuri leo. Na kushukuru Daudi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye anatafuta maisha, nilisema maisha ni kama anasa. Anaweza akapata mavazi hapa leo, chakula hapa leo, akahama mkoa mwingine, akahama mkoa mwingine, akahama. Maskini anaweza kuhama mikoa hata 7, lakini hana makazi. Hivi kuna mtu ananielewa? Anahama mikoa mingapi? 7, lakini hana makazi. Anatafuta maisha ila hana kituo anakujulikana. Tajiri utafuta, mtu mwenye spirit ya utajiri utafuta makao, hata akisupply huku na kule, akienda huku na kule, anajua mahali husika kwake ni sehemu fulani. Utafutaji wa maisha ni sababu kubwa ya watu kuingia kwenye ndagu, ni sababu kubwa ya watu kujiingiza hata kwenye mambo ya ujambazi. Utafutaji wa maisha ni sababu kubwa ya watu kujiingiza kwenye mambo yasiyostahili. Ukianza kujua protocol ile ya kufundisha, utatafuta utulivu kwanza wa sehemu moja, wewe na Mungu wako, alafu utafute kusudi ambalo Mungu alikuletea hapa duniani ni lipi. Ukishajua kusudi la Mungu aliyekuletea hapa duniani ni lipi, hapo ndipo utaanza kujua mipango na akili ya kufanya kwa ajili ya maisha yako yaimarike. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, hebu fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ni sura ya 9. Naomba unifuate kwa makini kanisa. Na ule mstari wa tuangalie mstari wa ngapi? Tuanze ule mstari wa 5. Hapana, tuanze mstari wa 4. Mstari wa 3. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanae, aya basi twaa mtumishi mmoja pamoja nao uondoke uende ukamtafute punda hao, ukatafute punda hao. Naye akapita katika nchi ya milima milima ya Efraimu. Akapita na kati ya nchi ya Shalishi, lakini hakuwaona. Ni nchi ngapi hizi ameshapita? Tuwe pamoja unisikilize. Nchi ngapi? Nchi ya kwanza nchi ya Efraimu. Nchi ya pili nchi ya Shalishi. Lakini akufanyaje? Hivi tunasoma Biblia yote. Naomba unifuatilie. Amepita nchi ya kwanza ni nchi gani? Nchi ya Efraimu. Tusikwa sauti kwa pamoja. Nchi ya kwanza ni nchi gani? Nchi ya pili nchi ya Shalishi, lakini hakuwaona. Kisha wakapita katika nchi ya Shaalimu, nchi ya tatu hiyo, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Benjamin, lakini hawakuwapata. Nchi ngapi wamepita? Karibuni nchi 5. Anatafuta punda. Punda ni ishara ya maisha. Punda ni ishara ya maisha. Mtu anayetafuta maisha hauwezi ukamtuliza sehemu moja. Mimi naona kama unielewi.
Kuna mtu ananielewa hapa? Hebu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja. Hapana, haya makofi hajanibariki. Pigie Yesu makofi kama tuko pamoja. Ukimwajiri mfanyakazi wa ndani anayetafuta maisha, atakaa sana kwako ni miezi 3. Akizidi ni miezi 6, akizidi ni mwaka, na atakuondoka hata kuaga. Mimi naona mnielewi. Naona si kama sieleweki hapa. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Ukioa mwanamke anayetafuta maisha, akiona maisha sio, atakuondokea bila kukuaga. Ukitafuta binti wa ndani, yeye anatafuta maisha. Ukitaka kumtuliza unajisumbua, pastor. Ukimwambia tulia, simama na Mungu, Mungu anajua maisha yako, hatima yako wewe, nataka ujifunze cherehani, ujue cherehani, baadaye ujue utaolewa. Hapo unampa hatima. Mwenzio anatafuta maisha, unamsumbua. Baada ya miezi 6 ameisha toroka. Ameisha timkia mbali. Ukimuuliza mpaka hapa umefika kwangu, umepita wapi? Na Efraimu ashapita, milima ya Sholomu sijui hapa ishapita, Benjamin ameshaenda, mpaka amefika kwako ni nyumba ya 100. Sasa umuulize ana nini, hajapata maisha bado. Mgeukie jirani yako mwambie umeshapita wapi na wapi. Lala na mpiga si makofi hapa. Mwambie jirani yako umeshapita wapi na wapi. Sasa muulize ana nini? What do you have? Kuna watu Tanzania amebakiza mikoa miwili tu. Kuna wengine wameshamaliza mikoa yote. Kuna mwingine ameshamaliza mikoa, lakini muulize, niambie ulichonacho, hana. Ila Mwanza amekataa, ameenda Tabora. Tabora amekataa, amesikia kuna korosho imeanza, kuna nini, Songea, huyu anatumikia Songea. Akipiga Songea, senene zimetoka Bukoba, huyo Bukoba. Akitoka Bukoba anavyoenda aagagi, anatafuta maisha. You never get it. Ukiona mtu asiyetulia anatembea tembea, ni wale wanatafutaga maisha wasiyopata. Sikiliza, Sauli anaenda milima na milima apati. Mstari wa 5. Hata hebu tusome, tuone mstari wa ngapi? My God, hebu tuone mstari wa 5 kwa sauti 1 2 3. Naye mstari wa 5. Kwa sauti 1 2 3. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Inamaanisha alichukua muda mrefu hajarudi kwao. Muulize mwenzio, maisha ushayatafuta kwenu, usharudi? Naona kama tuko pamoja hapa. Hivi kunajua kuna watu wameroea sehemu hapa. Mnanivunja moyo, mnajua eh? Hebu mgeukie mwenzio mwambie nyumbani usharudi kusalimia. Anakuambia bado sijapata maisha. Mbeya utarudi lini Paulo? Wewe umeweka hatima. Hebu mgeukie mwenzio mwambie nyumbani umerudi lini? Anapigiwa simu na mama, bado sijapata. Kuna watu wametelekeza familia zao bado hajapata maisha. Anakosea, anatafuta maisha huyo. Kuna watu wameacha familia, ameroea huko. Wengine wameroea migodini, anatafuta dhahabu hajaipata. Ziko siri za kupata. Mtu mmoja aseme amen kubwa. Mtu mwingine aseme amen kubwa. Mtu mwingine aseme amen kubwa. Kuna watu ambao yuko mahali ashapata hatima. Unajua ukienda mahali kwa ajili ya hatima na ukatulia, utafanya makubwa. Anayesaidia familia, anayesaidia nyumbani ni yule aliyepata hatima yake. Anayepata maisha asaidiagi kwao. Anayetafuta maisha ni kwa ajili ya tumbo lake. Am I talking to somebody here? Nani anampigia Yesu makofi?
Anayetafuta maisha ni kwa ajili avae nini, ale nini, anywe nini, aonekane iko smart. Anayetafuta hatima uijenga kwao, usaidia kwao, uona matokeo. Kama wao ni mtafutaji wa maisha, hautasaidia hata mia. Si ningesikia makofi ya nguvu hapo, angalau neema ikatembea hiyo. Haleluya. Ushagaona watu mjini ambao ni mabisho, yaani yeye akivaa anataka atembee mahali, nenda na kulala, hata kitanda hana, hata godoro hana. Anatafuta maisha, anaga kitanda ndani, anaga godoro ndani. Tuliwahi kuyatafuta hata na sisi, tukivaa inatosha, tukiingia ndani ni makaratasi tu tumetandika. Tulipojijua kwamba tumetafuta hatima, tukaanza kutuliza akili. Ni heri tulale njaa tutafute hatima, ni heri tusivae tufanye mambo ya msingi, ni heri tusile tufanye mambo ya msingi. Anayetafuta maisha yeye akikosa kula ni kesi. Mungu akubariki, mpige makofi. Haleluya. Sauli anakuambia safari hii ni ndefu, baba tawaza mengi, ni heri turudi. Sikiliza, hapo ndipo mtumishi akamwambia twende kwa nabii Samuel. Hapa kuna mtu wa Mungu. Alijua tumepambana na maisha muda mrefu, hapa tukuja hatujaona, twende kanisani, twende kwa mtu wa Mungu. Mtu yoyote aliyekuja kanisani hapa, Mungu hajakuleta hapa kwa ajili ya kupata maisha yako. Mungu amekuleta hapa ili upate hatima yako, upate ufalme wako, upate hatima yako. Na ile nguvu ambayo itatoka kwenye madhabahu ya leo, utaipata hatima yako. Baada, sijaona watu wako tayari kupokea. Baada kuipata hatima yako, utaisaidia ndugu yako kwa jina la Yesu. Sauli alienda na akili kwa Samueli kuulizia habari ya maisha. Samueli anamwambia tuliza akili, usijisumbue juu ya wale punda, usijitese juu ya maisha yako. Baba yako wa mbinguni ana hatima aliyekuandalia ya ufalme, na vilivyotamanika katika nchi ya Israeli umewekewa wewe. Ukipata ufalme unapata hatima, ukipata ufalme utapata vyote vile. Naomba aliye hapa, Mungu akupe hatima yako. Kama wewe ni mhubiri, pokea uhubiri. Kama wewe ni diwani, pokea udiwani. Kama wewe ni mbunge, pokea ubunge. Kama wewe ni mfanyabiashara kimataifa, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nisikilize. Baada ya hapo alijua ya kwamba kwa Mungu ndipo nitaenda kujua hatima yangu. Watu wa Mungu, hebu nisikilize kwa makini. Kwa nini sasa, sababu gani ambayo tunatafuta bila kupata? Sababu ni ipi ambayo tunatafuta bila kupata? Sababu namba moja ni upungufu ama ukosefu wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu. Sababu namba moja ni ukosefu ama upungufu wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu. Dunia hii hautaweza kuiendesha bila nguvu. Dunia hii hauwezi ukapokea vitu ama ukapata vitu bila nguvu ya Mungu. Ili uweze kupata na uweze kupenya katika dunia hii, unahitaji upate nguvu ambayo inakusaidia. Watu wa Mungu, nguvu ya Mungu ina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Nguvu ya Mungu ndio inatupeleka juu, na nguvu ya Mungu ndiyo inayetuweka pale tulipopanda. Nguvu ya Mungu ndiyo ambayo inatusaidia kupata kile ambacho Mungu amekikusudia juu ya maisha yetu. Nataka leo hapo unisikilize. Ukifungua Ayubu ile sura ya 17 na ule mstari wa 9. Ayubu ile sura ya 17 na ule mstari wa 9. Ayubu ile sura ya 17 na ule mstari wa 9. Biblia imeandikwa hivi. Ayubu 17 mstari wa 9. Lakini wenye haki ataishika njia yake, Naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Mwenye haki atashika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Mikono safi atazidi kupata nguvu. Mungu huipa nguvu kwenye mikono yetu, kwa sababu Biblia imeandikwa ataibariki kazi ya mikono yetu. Hii mikono ina roho ya uchuma ulete. Hii mikono ina roho ya uharibifu. Hii mikono ina roho ya kupoteza. Ukiwa katika dunia hii ukaanza kushughulika katika maisha yako, inategemea kwa asilimia umepata nguvu ya aina gani ambaye Mungu ameiwezesha ndani ya mikono yako, ili kazi ya mikono yako iweze kuimarika. Kuna watu wamefanya kazi nyingi za mikono yao, lakini hawajaona matunda ya kazi walizofanya za mikono yao, kwa sababu mikono haina nguvu. Sikiliza, mikono usiangalie katika ulimwengu wa mwili, mikono uiangalie katika ulimwengu wa kiroho. Kwa maana mikono hii inaweza ikaharibu kila unachokishika. Mikono hii inaweza ikapunguza hata mtaji ama pesa ulizonazo, kama haina nguvu ya kufanya kile ambacho unachokifanya kwa nguvu ya mikono yako. Si kila mtu anaweza akajenga kitu kikubwa, na si kila mtu anaweza akafanya mambo makubwa. Inategemea na nguvu iliyopo katika mikono yake. Na ndio maana kuna mtu ambaye ukimpa afanye kitu fulani hataweza kukifanya kwa sababu mikono yake haina nguvu ya kufanya hicho kitu. Kuna watu mikono yao haina nguvu ya kubeba vitu fulani katika maisha yao. Kanisa, nisikilize vizuri. Nataka utulivu, nisikilize watu wa Mungu. Nisikilize. Ili upate kitu hapa duniani, it depend, itategemea sana na nguvu iliyopo kwako. Kuna watu mnapata vitu vya kirahisi kwa kawaida, lakini vitu vya msingi kwenye maisha yako hautavipata kama kuna msingi wa nguvu ya Mungu nyuma yake. Kuna kitu ambacho utakipata kikawaida kwa sababu hakina faida kwako. Na ndio maana kuna mtu hatima yake ni mume wake. Kuna mtu hatima yake ni ndoa. Atakapofaulu kuolewa ama kuoa ni sababu ya maisha yake kuimarika na kusimama. Ili upate ndoa, hautapata kwa sababu wewe ni binti mrembo, hautapata kwa sababu unavaa vizuri, hautapata kwa sababu unajipaka wanja. Yule mtu pata ndoa ni mpaka ile nguvu itakusaidia kuweza kupata vitu hapa duniani. Kuna vitu ambavyo vina include na hatima yako, sio rahisi kuvipata. Utahitaji nguvu ya kukusaidia kuvipata vile vitu. Na ndio maana kuna vitu unavipata kiurahisi kwa sababu unavipata leo na vinapotea kesho, unavipata leo na uoni vimefanya nini. Lakini cha hatima yako hautakipata kwa sababu tu unaongea. Kuna nguvu utahitaji ikusaidie upate. Watu wa Mungu, unasema hebu unanitia moyo. Nisikilize, nisikilize. Kuna vitu utavisumbukia, utavihangaikia, utapambana navyo sana, na nusu mauti ndio umepata. Kuna mtu ni nusu mauti amepata ndoa, nusu mauti amejenga, nusu mauti amepata kitu fulani, kwa sababu you depend the power, nguvu ya kupata kile kitu. Nisikilize nikwambie siri. Hebu fungua Isaya. Biblia inasema hivi, katika upataji wa maisha, nisikilize hapa. Dunia hii tunayoiona sio nuru. Hii dunia sio nuru. Hii dunia ni giza. Ijapokuwa wewe unahisi ni mwanga, hii dunia ni giza. Na tupo hapa tunatafuta, lakini katika giza hii Mungu ameahidi mali ya aina mbili. Amesema kuna mali ya gizani, kuna hazina iliyojificha na kuna hazina za kawaida. Vya kawaida utavipata kawaida na vitaondoka kawaida. Vilivyobeba hatima vimejificha. Sikiliza Isaya anasema hivi. Biblia inasema hivi katika Isaya. Rekata rabo shapa. Nani anasema amen? My God, nitie moyo. Nani anasema amen? Nani anasema amen kubwa?
Ukizidi eme hiyo utaona mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu nifungua Isaya, fungua Isaya, fungua Isaya. Natamani watu tu concentrate na Mungu, my God. Tutoke kwenye roho ya maskini, tuamini Mungu ana akiba zetu. Mungu anatutaka, tumtafute Mungu. Isaya ile sura ya 45. Isaya ile sura ya 45 na ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi, nami nitakupa hazina ya gizani. Pointi namba 1, nitakupa hazina ya gizani. Tukisema gizani, tunaongea ni kitu kilichojificha akionekani kwa macho, lakini hazina ambayo Mungu anataka akupe ni ya wapi? Ya gizani. Kumbe tuna akiba tulizonazo, lakini zipo gizani, zimefichwa. Ni akiba yetu, lakini ipo gizani. Nitakupa hazina ya gizani. Namba 2, na mali zilizofichwa mahali pasiri. Na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kumbe tunazo mali lakini zimefichwa mahali pasiri. Sasa anaongea ni nani? Ni Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, ana uwezo wa kuficha hazina. Kama Mungu ni roho, anajua mahali pasiri palipoficha. Shetani ni nani? Ni roho. Mizimu ya kwenu ni nini? Ni roho. Mapepo ni nani? Ni roho. Uchawi ni nini? Ni roho. Kumbe kuna uchawi ama mizimu au mashetani inaweza ikaficha hazina ya mtu, inaweza ikaficha mali ya mtu, inaweza ikaficha ndoa ya mtu, inaweza ikaficha kazi ya mtu, inaweza ikaficha biashara ya mtu. Wao unatafuta tu, kumbe imefichwa na mizimu ya babu yako wewe, imefichwa na mizimu ya ukoo wenu, imeficha na mizimu ya mtaa. Inaweza ikaficha mtu wako wa hatima, unampita pita tu ila amefichwa. Ananielewa sema eme kubwa hapo. Na mpigie Yesu makofi hapo. Nisikilize. Unaweza ukafungua duka mtaani, ukafungua na bidhaa yote, una duka umekaa, waliobeba mali katika mji ule wamefichwa duka lako, wasilione duka. Ambao ni maskini hawana hela wamefunuliwa duka. Wakija dukani kwako cha 300,000 watakushusha mpaka 50,000, na ukiwakubalia wanakukopa. Wale ni watu waliachiwa, hawana mali, wamefichwa kwa ajili yako wewe. Wale wenye mali ambaye Mungu anatakiwa walete kwako, adui amewaficha wasione duka lako. Nataka leo nifunue kwa damu ya Yesu. Nataka nifunue kwa damu ya Yesu. Anainua mikono yake miwili juu. Kile hazina ya gizani iliyofichwa naifunua leo kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, inua mikono. Inua mikono yako. Yes Lord. Sikiliza, mwezi huu nilisema ni mwezi kuzaa. Na huu mwezi haujaisha. Lazima ile hazina yako ya gizani izaliwe kabla mwezi haujaisha. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa. Mwanamke miezi 9 lazima azae. Na huu ni mwezi wa 9 wa kuzaa. Baraka yako ya gizani lazima izaliwe. Mali yako ya siri lazima izaliwe. Kilichofichwa lazima kizaliwe. Udiwani wako lazima uzaliwe. Ubunge wako lazima uzaliwe. Biashara yako lazima izaliwe. I prophesy in the mighty name of Jesus. Acha vizaliwe leo kwa damu ya Yesu. Hebu ongeza makofi na neema itembee juu yako kwa jina la Yesu. Nasikia kubariki mtu, inua mikono. Nasikia kuongea na mtu. Kuna watu wanalia shida. Kuna watu wanalia shida. Lakini ukifunuliwa hazina yako unaweza ukashangaa. Kuna mtu analia magumu ya maisha, lakini Roho Mtakatifu akikufunulia hazina yako, you can wonder. Mali ya siri Ficha na ni ya kwako. Ukiwa leo utasema hii ni ya kwangu. Nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Neema ya Mungu ikufunulie macho, ikuoneshe ya kwamba wewe siye masikini, wewe siye ombaomba, una mali ambayo imefichwa mahali. Kabla sijaachilia baraka, hebu nisikilize. Fungua macho niangalie. Niangalie niongee hivi kitu. Niangalie niongee. Angalia jirani uliye naye. Pastor Neema, nifungulie lile andiko ambalo linasema fedha ni yangu, mali dhahabu ni yangu, pesa ni zangu, mali ni yangu, asema Bwana. Nifungulie ile andiko. Alafu mtu mwingine nifungulie andiko ambalo linasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Alafu nisikilize leo niongee na Mkristo. Amesema pesa ni yangu, sijui na dhahabu ni yangu, fedha ni zangu. Na kuna andiko la Zaburi kwambia dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Nisikilize hapa niongee, nataka niongee kitu. Na hapa nasema nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Ukiongelea mali, ukiongelea pesa, pesa anazo nani? Nani anayo pesa? Pastor Neema, ukifika uniambie uletewe maiki. Nani anayo pesa? Pesa zinakaa wapi? Pesa zinakaa kwenye mikono ya watu. Pesa ziko ndani ya watu. Aliyebeba hela ni wewe. Aliyebeba pesa ni mume wako. Aliyebeba pesa ni mke wako. Ni mwanadamu. Dunia hii inajaa watu. Na watu ndio wamebeba pesa, ndio wamebeba mali. Watu ndio wamebeba mali. Lakini huwezi kumjua aliyebeba mali yako wewe. My God, God teach me this.
Hagai sura ya 2 Mstari wa 8.
Ndio pastor. Ndio pastor.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, Asema Bwana majeshi. Pastor ubarikiwe. Pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kila aliye na pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Nataka unipate vizuri. Yoyote aliye na hela ni mali ya Bwana. Wanadamu walioko hapa duniani waliobeba mali wale ni wa Bwana. Anabeba pesa ya nani? Ya Mungu. Mungu amesema nitakupa hazina ya gizani na mali ambazo zimefichwa mahali pasiri. Inamaanisha hivi, mimi ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana. Ulichonacho wewe sijui, lakini ukiwa na hela ni hela ya Mungu. Amen. Ukimtafuta Mungu, Mungu anakufichulia, anakuinulia mtu aliyebeba mali yake, aliyebeba pesa zake. Kuna watu wanazo pesa zimepitia kwao, lakini zinatakiwa zije kwa huyu, lakini zimepitia kwa huyu. Kwa sababu gani? Labda channel yako ya kazi umepata hela, elimu yako imekufanya upate hela, lakini hiyo hela inatakiwa ije kwa huyu mtu. Sasa huyu mtu atajuaje kama umebeba hela ndani ya huyu? Huyu ili aweze kupata ile hela, anatakiwa amtafute Mungu mwenye hela, amtafute Mungu mwenye mali, na dunia na wote wali ni mali ya Bwana, ambayo sisi wote ni wa Mungu. Akimtafuta Mungu, Mungu anamwondolea, anamfichulia.
Siri ya watu ambao wamebeba mali. Jifunze kwenye maisha yako aina gani ya marafiki unayekutana nao waliobeba mali ya nchi. Aina gani ya watu unayekutana nao wamebeba mali. Ukikutana na watu ambao hawana kitu, usijilaumu, rudi kwa Mungu, mtafute Mungu, muombe Mungu, nifunulie Baba, nifunulie, nifichulie, niletee rafiki atakayebeba maisha yangu, rafiki atakayebeba mali kwa ajili ya kitu fulani. Si kwamba hawapo, wapo, Mungu anao, na yamkini wameziwiliwa na mizimu ya babu yako, wameziwiliwa na mizimu ya ukoo, lakini Mungu anajua wapo. You need the power. Unahitaji nguvu ya ziada ili mizimu iachie, Mungu awafunue awalete kwako. Hivi nahubiri watu. Hebu inua mikono miwili juu, sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Mizimu ya babu yangu, mizimu ya ukoo, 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 mizimu ya kikabila, mizimu ya kikabila inayezuia mali yangu, inayezuia mali yangu.
Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya kikabila, mizimu ya inayozuia mali yangu, inayozuia mali.
Sema fire mara moja.
Fire, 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 fire.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Rudia tena, sema fire. Inua mikono, fumba macho. Mimi najua hakuna maskini hapa, hakuna aliye maskini, ila mizimu inashika, mizimu inashika mali, inashika mali, inashika mali. Angalia huyu kijana, mizimu inashika mali yake. Hebu niangalie, simama. Mizimu inashika mali ya kijana. Nasikia jina la Justin. Nani anaitwa Justin?
Mimi Justin.
Wewe ni Justin?
Mimi.
My name is Prophet Morris. Nianze kufunua muda huu.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Wewe ni Justin.
Ni Justin.
Inua mikono yako juu. Justin, mbona una nyota kubwa utajiri, mizimu inafunga? Nikienda Mungu wangu.
Rekodi.
Do you see? Do you see this? Justin amefungwa na mizimu. Ana mali ya kutosha. Shita karaboshapa. Huyu kijana roho ya upande wa mama yake inatesa maisha yake. Kuna watu sio masikini, ila mizimu imeficha mali, mizimu imeficha utajiri. Ukijana mizimu, Chomoka Jesus. Do you see this is a power, nguvu ya miungu. Sasa muda wa kumtafuta Mungu ili Mungu ahusike, nguvu ile mizimu itoweke, amletee mali na watu, inatoka wapi? Ana muda na Mungu. Na hii roho haiwezi kumfanya akae na mwanamke na akatulia naye, ama akae na mahusiano akatulia naye. Hii roho itamuondoa kila aina mahusiano. Oh my God, mwanangu analia. Jesus.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Huyu mwanamke ambaye Kwa kichome. Amekupa mali, amekupa viela, amekupa vitu fulani fulani, lakini kuna roho ambaye hii madhabahu ya uchomba lazima niivunje kuachie Justin. Funguka Jesus. Ili jina lako limekamatwa na mwanamke, akaandika ili jina lako na kalamu nyekundu, alafu ili jina na kuna picha yako aliichukua. Hiyo picha ndo aliandika nyuma jina la Justin, akaichukua ile picha akaondoka nayo. Maisha yako yanaanza kuhangaika. Una neema kubwa, unaweza kuwa una uweza wa udereva, ufundi, Mungu ameweka ndani yako, lakini roho imekufanya unakuwa mtu unakataliwa na watu, unachukiwa na watu bila wewe kuelewa, kiasi kwamba unatamani utoke usafiri uende mbali, lakini Mungu leo amekuona. Mungu leo anataka aanze upya juu ya maisha yako. Mungu leo anataka kufungue kijana wangu. Oh my God, my God, my God. Ameniambia mambo maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa, simama, na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa, nimenyeshewa, hey! Na mvua Nasikia majina ya watu.
ya baraka.
Ameniambia mambo ya maisha
yangu,
ameniambia. Inua mikono yako, funga macho.
Mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa
hey!
Na mvua ya baraka,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa,
hey! Inuka hapa.
Na mvua ya baraka.
Oh! Ameniambia mambo ya maisha yangu. Hey! Ameniambia Say!
Mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua.
For Jesus. Chomoka. Ameniambia. Hey.
Mambo ya maisha yangu,
Chomoka. Kuna roho ya mauti. Hii roho inaua mwanaume. Hii roho inaua vitu. Lazima ni choma moto, moto, moto. Kama na moto, moto, moto. Hey, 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 hey.
Nimenyeshewa.
Hey, wewe, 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 wewe. Wewe, hey, hey. Choma, hey, wewe. Achia, achia. Hiyo roho ya mauti hiyo. Hey. Hey, hey, hey. Hey. Mara moja. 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 Mbili. Jesus.
Mambo ya maisha yangu, ameniambia
Ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha
mimi nimenyeshewa,
nimenyeshewa. Hai!
Mvua ya baraka.
Mama yako mzazi iko wapi?
Nimenyeshewa.
Mama yako mzazi iko wapi?
Yuko Nyakanazi Biharamulo.
Ipo?
Nyakanazi wilaya Biharamulo.
Iko na baba yako?
Hapana.
Hapana. Ile roho ya mama yako inakufuata na wewe ya kutokuishi na baba mmoja.
Unanisikiliza? Kuna spirit for kill, roho ya mauti ambayo hii roho inakuwa inafanya separated, au mwanaume atangulie kufa au utengane na yule mwanaume, na vitu vyote vya maisha yako vyema vinakufa, wakati wewe una nyota kubwa ya pesa, ila yote imechukuliwa, umebaki kawaida, unaanza kuishi maisha ambayo sio yako, wakati mali Mungu amekupa hazina nzuri sana maisha yako. Unanielewa vizuri? Weka maiki vizuri, unanielewa?
Nakuelewa.
Niko sahihi?
Niko sahihi.
Niko sahihi. Piga Yesu makofi. Wewe ni mara ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Naona nyoka hii. Hii ni nyoka hii. Inakuja kama mizimu. Inakuja, hii ni nyoka hii, naiona. Hii ni nyoka hii. Lakini natoka kwa upande wa mama. Inameza vitu. Inameza maji. Inatembea. Hii ni nyoka hii. Mara moja,